Mara moja moja sio mbaya.
Je, naye bwana aliyekupa zawadi za bei ghali?
Niacha.
Acha bwana.
Nimeachika.
Baada ya zawadi tu au hauko kwenye mahusiano kwa muda kidogo?
Mahusiano kidogo. Mahusiano kidogo changamoto kwa kweli. Tuachie wana Wahindi. Mahusiano kidogo. Yanahitaji moyo. Tuachie kina na Vikenzo.
Una muda mrefu kwenye mahusiano yao?
Tuachie hao.
Okay, sawa. Hiyo ndo inakupa pia nguvu ya wewe kuishi namna ambavyo unataka kwenye mitandao ya kijamii.
Nini?
Wewe kutoka kwenye mahusiano.
Hapana. Mimi napenda kuwa kwenye mahusiano. Napenda sana. Sema tu labda sijakutana na mtu sahihi. Bas, lakini kusema ukweli napenda kuwa kwenye mahusiano. Napenda kupendwa, napenda kupenda. Yeah, na upendo. So kusema ukweli natamani nipate mwanaume ambaye atanipenda mimi kama mimi. Atanipenda mimi kama mimi peke yangu pia. Yeah. Respect, mapenzi ni ukipata mtu ambaye anakuheshimu, anakupenda, anakuelewa, anakujali, anakusupport ndoto zako. Yeah. So I'm still searching. If you're out there.
I say mcheki bwana Jasinta yuko very single na she's searching.
Yeah, I'm searching. Au uko single today?
Mimi niko kwenye mahusiano ambayo sielewi yanahusiana na nini.
Na bwana, tafuteni wanawake muoe vijana. Yeah.
Ningependa kufahamu umemfahamu vipi Gigi na mpaka leo kutokea kwenye shughuli yake. Tuanzie hapo.
Nimemfahamu vipi Gigi bwana? Utamfahamu tu either unataka utaki. She's a fun person, ni mtu ambaye yuko funny, ni mtu wa furaha, ni mtu mwenye kuchekesha, ni mtu mwenye she's real, you understand? Kwa hiyo kumfahamu Gigi haikuwa ngumu sana, lakini pia ni mtu ambaye anapenda watu. Sema nahisi anapenda watu wakiwa kwa mbali kwa sababu watu wenye upendo kama wengi wetu ambao tuna upendo sana. Tukiwa na watu kwa karibu sana, tukiwaamini sana, we get disappointed. Kwa ndio maana mara nyingi hata sio mtu ambaye ana marafiki wengi, lakini sio marafiki wa karibu sana kwa sababu tunaogopa kuumizwa, you understand? Yeah, kwa hiyo kumfahamu Gigi nimemfahamu social media, nimekutana tushakutana kwenye ma event kibao. So yeah, na sio kwamba washikaji washikaji, ni washikaji.
Rafiki yako.
Yeah, sio rafiki yangu, rafiki yangu sio mwana mwana, ni rafiki yangu hivyo. Oh no, kwa hiyo hivyo tunajuana kihivyo. Ki social media, ki live live, ki event event. Yeah. But she's a great person. Na nimefurahi kwamba anafanya vitu kama hivi kwa sababu naona kama amechelewa actually kufanya mambo ya reality show kwa sababu maisha yake tu yenyewe ni reality. Yeah. So I'm glad she's doing it now. Hajachelewa, but yeah. We love her. Tunakupenda sana Gigi. Sana. Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao unatuonyesha maisha yako halisi hasa ukiwa nyumbani kwenu na kwenye reality TV show ya Gigi, mimi ningependa kufahamu ungependa nini kisikosekane?
No, natamani awe yeye. Unajua reality nyingi zinaharibika kwa sababu mtu anajaribu, they're trying to fake it. Wanaigiza maisha. Reality maana yake ni kwamba you're living you, you're being you. Yaani maisha ya Gigi yenyewe ni reality. Tunampenda kwa sababu she's real. Kwa hiyo tunataka tumuone Gigi tunamuonaga kila siku. Awe kwenye TV, asiwe tena anajaribu kuigiza kwenye TV, you understand? Tunataka ule uhalisi ambao anaishi kila siku tuuone kwenye hiyo show yenyewe sasa. You understand?
ST Bongo, nyumbani kwanza.